Kufuatia mzozo wa ardhi.
Na Noel Munguti na taarifa zaidi.
Tangu kifo cha Phylis Mutio Musyimi mwaka wa 2008, mwili wake umelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Machakos Level 5 kufuatia ugomvi kuhusu shamba lake. Familia ya shemejie Stephen Mulinge ikidinda mwenda zake kuzikwa hapa hata ingawa wameishi katika shamba hili kwa miaka mingi. Mumewe marehemu alimiliki shamba hili na nduguye. Sasa shemejie alifika mahakamani Machakos kubatilisha umiliki huo wa ushirika.
Ili shamba lote la babu hapa lilikuwa ni ekari 5, lakini wakati mjomba Mulinge aligawa, likawa sasa sisi tukapata ekari 1. Na tukadhirika na hiyo jua tu kwa tunapenda mambo mengi.
Na hawa mama wawili nilikuwa nakuja na kuwaona wakiwa kwa hii familia. Kila mtu ako na kwake.
Ilibidi jamaa wa mwenda zake kukata rufaa kwenye mahakama kuu, lakini msimamo ukawa ule ule, wakishikilia kuwa watoto wa marehemu wanaweza tu kuishi kwenye shamba hili ila hawawezi kumzika mama yao shambani humu. Hata hivyo, wanawe mtuhumiwa wanakanusha madai hayo.
Alichange hii namba 1973 na hatukuwa tunajua, na aligojea all my brothers walianga, my uncles na my father.
So mimi kusemekana ati sikuwa naishi hapa kutoka miaka ile niliposaliwa, maajabu kwangu mimi mwenyewe, maajabu kwa watoto wangu ambao nimewazalia hapa, maajabu pia kwa majirani wote hawa.
Cha kushangaza ni kuwa mumewe marehemu Paul Musyimi alizikwa kwenye shamba hili pamoja na watoto wa marehemu walioaga dunia wamezikwa papa hapa. Iweje sasa mama hawezi kuzikwa karibu na mumewe na watoto wao? Huku wakisubiri jibu la swali hilo, maiti ya Phylis Mutio Musyimi itasalia mochari hadi siku isiyojulikana. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.